Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI kwa kupitia taasisi ya Tifa Makulat imeandaa sadaka maalumu ya Idil Fitri kwa watoto yatima wanaoishi kwenye mazingira magumu ambao hawapo kwenye vituo maalum vya kulelea. JAI imeona ipo haja ya kusherehekea sikukuu ya Idil Fitri kwa namna hii kama anavyoeleza.
Mimi naitwa Khalid Rajab Mngana, ni naibu amiri wa JAI Zanzibar. Kwa hivyo tumekuja hapa leo kuja kuendeleza furaha ile baada ya Idi, baada ya kusha kumaliza Idi tunakuwa tunasherehekea, lakini tunaelewa hichi ni kituo ambacho kina mayatima. Kwa hivyo tumekuja kupunguza yale makali na machungu ya ukosefu wa mambo ambayo wanakosa kama wale watoto ambao wana wazee wao kamili. Kwa hivyo kutokana na hili tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika sikukuu hii na tuweze kufanikisha kwa furaha na tuendeleze ibada kama tulivyokuwa tumeamrishwa katika funga, kwamba tukimaliza kufunga basi tuendelee na uchamungu ambao tumejifunza katika mwezi wa Ramadhani.
Mimi kwa jina naitwa Salim Rubea, ni katibu wa taasisi ya JAI hapa Zanzibar. Kwanza sisi tunashughulikia wagonjwa waliolazwa mahospitali mbalimbali, na hawa ambao wao wenyewe hawana uwezo wa kujihudumia katika matibabu au pengine hawana ndugu. Naweza ukajiuliza, hivi kuna watu wasiokuwa na ndugu katika hii Zanzibar yetu tulionayo? Jibu utasema hapana, au utasema wapo. Kwa hiyo kila mkoa taasisi ya JAI ipo, lakini makao makuu yako Dar es Salaam. Kwa hiyo kila sehemu kuna branch. Kwa hiyo tunahudumia wagonjwa. Wagonjwa tunawahudumia katika mambo mengi. Ya kwanza pengine masuala ya matibabu, pengine dawa, lakini vipimo, lakini hata mahitaji mengine ya dharura.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake wake kutuwezesha sisi waja wake, akatuwezesha, akatujalia, akatuweka katika mfungo wa Ramadhani. Baada ya mfungo wa Ramadhani Allah akatuwezesha tukaenda katika swala la Eid, alhamdulillah. Halafu akatupa mapenzi na huruma ya kuweza kuoneana huruma, tukaja tukaona wenzetu hawa ambao kwamba Allah akawatahini na akawajalia kama mtihani, wazazi wao wametangulia mbele ya haki. Kwanza tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wazazi wa watoto hawa na wazazi wetu na sisi waliotangulia, awajalie miongoni mwa faidhina fadhlan adhima fi dunya na akhirah inshallah. Awajalie tukutane nayo yaumul kiyama katika pepo Firdaus inshallah. Jumuiya yetu hauna mfadhili. Wafadhili ni sisi wenyewe mnavyotuona. Msije mkasikia kwamba sisi tunasafirisha wagonjwa, tunatengeneza wagonjwa, tunatoa kila misaada, mkafikiri labda hii ni jumuiya ya kukimbilia, ukiumwa na ukucha ukakimbilia mbio. Huko hakuna chochote. Lakini kwa kweli tunamshukuru Allah, ni sisi wenyewe tunapokuwa tumekwenda mgonjwa akakatazizika pale kitandani, hana hata panado, tunatoka pale tunaingia kwa daktari, tunachukua takwimu ile, tunakaa pale msikitini Mnazi Mmoja, tunafanya duara kama mshawara pale wa pamoja. Basi alhamdulillah tunapata mwenye 500, mwenye 1000, kila mmoja anatia pale, alafu alhamdulillah tunapata kama anahitaji shilingi 10,000 ule matibabu yake au ni 50,000, alhamdulillah tunaenda hivyo. Hatuna mfadhili, mfadhili sisi hauna. Kwa hivyo tunakuombeni jambo hili mulichukue kwa mapenzi kwamba sisi hauna mfadhili, lakini alhamdulillah jambo linakwenda.